Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Faiza na tulisema mwaka huu ni new year, new gear.
Mi naitwa Mkamburi. You stress us, we disappear.
We are here, we are there, we are
We are everywhere. So tusini basi tumalizie fanya fanya hiyo fanya fanya hiyo woyo.
oh, yeah. Haya, nifanye nini? Fanye oyo.
Bas. Nzore.
Aya, shosti nambiri.
Love it. Love it. My favorite part.
Ah, kwenda kuangalia vile
Walai. Walai. Tukimalizia tu here, there, everywhere.
everywhere. Woyo, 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 woyo.
Woyo. Bas. Nanifurahishaga sana. Are you okay?
Niambie, I am lovely my dear, nakwambia kudai mzima kudamshi kila siku, unaona malashe za classic.
Wewe mzima? Unadamshi kweli. Unadamshi kweli. Mwezi ni huu.
Mwezi ni huu.
Mnaanza Ramadhan.
Tunaanza Rama siku ngapi? Hebu una time hapo?
Siku ni kama 2 3.
Date. Ah, wewe Monday, Monday, Monday.
Si ni tarehe 11? Siku 2 3. Okay, but maybe.
Nipo ready. Unanionaje? Nipo ready.
Hapa unasema nipo nyonyo.
Nipo tiri.
Nipo nyonyo, nipo tiri. Uko tayari?
Niko tayari nakwambia, nimeanza kidogo kidogo.
Okay.
Unajua lazima uikumbushe system.
Utrain.
We train kidogo siku mbili tatu kabla ya Ramadhani.
Ah.
Unasema leo sili breakfast.
Okay.
Nakula lunch na dinner. Hivyo ndo akili iwe hivyo hivyo ndo unafanyaje.
Okay. Iwe ready. Usigutuke tu pa.
Msigutuke ati mwili upata shock huli.
Hasa kama umeanza mwezi, the thing has started. The red gods wamekuja na ndo mnaanza Ramadhan. Wewe upigi.
Sipigi ile.
Alafu una compensate baadaye ama ndo hivyo siku zinaisha?
Una compensate baadaye, una compensate before the next Ramadan, huo umecompensate.
Oh. Huo umefunga funga angalau siku 2 3.
Umefunga
Okay.
huwa ni hivyo.
Haya. Sawa sawa. So by that tufuatilieni kwenye mitandao yote ya kijamii ni Swahili Dishes Podcast X, Facebook and TikTok.
Niambie.
Na wapi kwingine?
Spotify, Instagram, Spotify, Threads umesema?
Instagram, Spotify. Threads ipo kwote Swahili Dishes Podcast.
Haya. Kote huko tuko sisi.
All right, let's get started.
Yeah. Ehe, tu introduce kwenye mada ya leo jamani Mkamburi.
Mada ya leo tunaanza na gani? Tunaanza na gani?
Tunaanza ile ya ma ex na mabeste.
Ya ex. Ex na besto.
Best friend na ex.
Okay, sawa.
Ehe.
Mwanzo I don't think ni best friend.
Ni best watu wanasemaga wale, ngoja.
That is such betrayal.
Zile story ambazo nimeangalia kwenye mitandao.
Ni best friend.
Huwa akisema hiyo story huwa anaanza na alikuwa best friend wangu. Shasikia? Sasa wewe pale nje una scroll unasoma ile story, wewe unasema haiwezi kuwa best friend, lakini yule ilikuwa rafiki yake wa dhati, amemfanyia mambo.
Okay. So anyway, question ambayo tunauliza siku ya leo ni wewe na mtu wako mmepatana, mmependana, alafu mkaachana. Bahati mbaya mkaachana, maanake hakunaga raha watu wakiachana.
Aha. Bahati mbaya.
Bahati mbaya ikafanyika, ikatokea tu bahati mbaya.
Kuna watu wana makusudi. Watu wanafanyana vimakusudi.
Ikatokea ya makusudi, tutakonyeza jicho kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya. Ikawa
Ama nini, kwa bahati mbaya ikatokea kwamba mmeachana, alafu yule mtu wako akashikana na best friend wako, alafu baadaye unakuja kuambiwa kwamba Faiza na Alfred
mbaya. Ehe. Wa. We. Wako pamoja.
chama ni hiyo, wanachama oe, wanadeti.
Da. Ehe.
So should the ex of your friends, kunafaa kuwa na no dating rule ama no dating policy, ama kama mmeachana then that's on you bro. As wewe yako imeisha, yako inkwisha, sisi tuna taradadi.
Oh, ile ya sisi sasa wewe wasema is it a dating rule? Yani kuna rule ya kuwa hufai kudate ma ex wa best yako.
Yes. Ex wa mabesto.
Hiyo iko hata bila kuongea, hiyo ni unspoken rule.
Aliandika nani, aliyesema nani?
Ndio maana inaitwa unspoken rule.
Why?
Mimi sielewi, lakini imekuwa society kwenye society ni kwamba inaitwa girl code.
Why?
Na kuna ile boy code, man code. Umeelewa?
Bros before hoes, that's the only one I know.
Bros before hoes, ile ya anaweza kukutetea hata kama uliua mtu, anasema rafiki yangu haezi.
Hawajaua.
Hiyo ya wanaume. Ya wanawake ni siwezi mimi Kufuata ex. So long as kulikuwa na contact, there was dating between you before, alafu mkakosana, alafu mi nijiingize pale, haifai. Hiyo ni unspoken rule.
Has that ever happened to you?
No.
Do you know anyone ambaye ilimfanyikia real time, real story, ikasemekana kwamba yule
Hebu nifikirie. Nimesikia watu wameongea hizi story yani ya kuwa sasa, lakini tofauti huwa ni walikuwa wamedate wakaachana, alafu ikawa kama miaka kadhaa, 3, 5, ndio yule best friend akaanza kumdate yule Yani walipatana mahali pengine totally different.
Miaka kadhaa. Yule mtu.
Si ati kulikuwa na communication in those 3 years wale walikuwa wameachana. Haa.
Okay, haya, let's use that example.
Ehe.
Sasa tukuseme ni wewe Faiza, alafu usikie rafiki yako 5 years later wameshikana na yule aliyekuwa ex wako, mpaka maybe the husband or whatever, na mkaachana 3 years, 5 years later unakuja kusikia, nasikia Saumu na nani sasa hivi wako pamoja, utamind?
Ehe. Eh. Eh. Inategemea, are we still friends? Huyu best friend?
Of course maybe bado mna mko ama okay, let's assume friendship yenyu haipo hivi, it's not as tight, lakini you still consider that person a friend.
Ah. Oh, si ile tight. Ehe. Ah, nikisikia siwezi kudanganya, naweza kushtuka.
Okay.
Niseme vilikuwa ile
Mshtuko wa kupasua glasi ama mshtuko tu wa oh.
oh, hiyo ya oh, kwa sababu kama mliachana na mtu inamaanisha mahusiano yaliisha, ma feelings yaliisha, utaki, you don't want anything to do with that person.
Okay.
Sasa beste yako ameenda akaanza kudate yule ex. I'm like, oh,
Why?
okay. Hiyo itanishock.
Oh, okay. And
Okay.
then will you give them the blessings ama you will cut this person off, useme mi sitaki kuongea na nyinyi tena, ama utafanyaje?
Mi naachana naye. I will. I will, but I feel like at the same time itafanya kuwe na rift kwenye friendship mimi na yule best friend.
Na rift. So you will not intentionally cut the person off?
No, no, no.
Useme sitaki kukuona, sitaki kusikia mambo yako.
Not really. In fact mimi naweza taka nialikeni mpaka ile harusi yenu.
Uje ufanye nini? Uharibie watu keki?
Nitaenda kama mmejisikia kunialika nitaenda. Ile kwa hiari yenu mkitaka kuniinvite mi naenda.
Eh? Uje utie dege misosi ya watu
Natia dege nini na pale nilikuwa sipataki.
wapo, angalia michele, angalia biriani hizi hapa, afu unaziangalia vibaya kweli, unasema wakila waendeshe, alafu tu watema kijiji wate kando,
Wewe una nini bana kwenda zako? Angalia vijana vibaya. Ah, jamani. Ah, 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 ah. Yategemea.
wakila waendeshe, alafu ukigeuka, "Oh, I'm so happy for you."
Sasa tofauti inaweza kuwa kama yule kijana yeye ndo ali break up na mimi. Mi nilikuwa kwenye mahusiano vizuri, naona mambo yanaenda sawa, aka break up na mimi, akakaa miaka 2 3, alafu akamchukua besto.
Okay. Akachukua, alafu akamchukua besto.
Ah, sasa hiyo nayo ni tofauti. Hiyo scenario nayo ni tofauti.
So you will not be mad at your besto at all?
Ile ya kwanza, scenario ya kwanza ile tuliachana nilimalizana naye, I will not be mad.
Eh.
Lakini mimi mwenyewe, ngoja kuko na disclaimer. Mimi mwenyewe siwezi kuvifanya hivyo. Ati kuna beste yangu waliachana na ex wake, mimi nianze kwenda mahusiano. Hiyo nayo najua limits zangu. Mipaka hapo nitakuwa nimepita mipaka kwenda kudate ex wa rafiki yangu. Mi naona hivyo.
Kwa hivyo wewe utasamehea tu, you'll be a diplomat.
Nitakusamea. No, not ati hata hiyo diplomat.
Useme sina issues na nyinyi, I don't guys.
Mimi hainihusu kwa sababu yule mtu nilimalizana naye na simtaki tena. Umesikia? Mi nakuacha kia Mungu.
Bro, you're just
Kwa sababu hata wewe ngoja. Wewe fikiria umepata ile news. Ukasikia haya
Say I'm trying to think of a character.
mwanamvua Mwanaisha best yangu na ex wako.
Antoka na Alex.
Hata ukawa na reaction gani? Does it change the fact that wako pamoja?
It doesn't, lakini wewe nitakuangalia na jicho la side sana.
Yeah, obviously, lakini itafika mahali utaachana nayo whether or not utamsamehea, lakini itafika mahali utaachana nayo.
Nitaachana nao, lakini my heart will not be at peace.
Ah, basi wewe kila siku ulali.
Sote silali, lakini I'll be asking, kuna hicho kijiswali nitakuwa najiuliza ama walikuwako pamoja
Eh? Eh. Eh.
hata sisi tukidate, mimi ndo nilikuwa kwenye, yes, nilikuwa kwenye giza na kumbe watu wa watu they were just exchanging body fluids.
Yeah, kuna hiyo concern.
Ha! Ehe.
Ama kulikuwa na some type of emotional thing walikuwa wanafanya mimi nikiwepo kwenye picha. So I'll be very uncomfortable, honestly.
Sasa na swali, unaweza sasa kama una hiyo concern, kama walikuwa mkiwa kwenye mahusiano walikuwa pamoja, waweza kwenda kumuuliza yule rafiki yako kama kulikuwa na anything for clarification, yani eka mambo wazi nijue kama kulikuwa na chochote kilikuwa chaendelea nikiwa kwenye mahusiano na fulani.
I don't think nitamuuliza besto.
Na utajiwekea tu.
Ah, nitamuuliza
Yaani waungua roho peke yako kule ndani, unalia usiku, hulali, huli, unasema "Ah, aliniibia, aliniibia."
ah, ah.
Nini mpaka lini ndugu?
Kwa hesabu tumeambiwa find ex, kwa hiyo nita find ex na ni huyo boyfriend, yeye ndo nitamuuliza.
Ehe. Ehe. Ah, hata si rafiki.
Yes, not rafiki, ex. Manake rafiki, you know rafiki, Faiza is a girl like me, so you never know, pengine aliambiwa kitu, pengine akafanyiwa kitu.
Sasa nafikiri ngoja, yeye atakwambia ukweli. Eh.
Na let me tell you, niggas, ujue tu kuwakamua vizuri, ukweli utatoka.
Sasa utakamua vipi? Hebu nifunze utakukaa.
Isiwe eti ni kama
Eh. Unamhoji.
unamgombeza.
Eh, ehe.
Sasa akijua utanigombeza, utadanganywa.
Eh. Ehe. Sasa wewe utamuapproach kivipi?
Pole pole tu, like just tell me the truth, usinidanganye, yani we tuongee tu.
Ah, pia watu udanganywa hivyo hivyo.
Most, no, most of them saa hiyo utamwona maybe body language amekuwa uncomfortable, ama utamwona ameanza kufikiria sasa naangalia, ama utaanza kusikia, "Ah, hizo stori sasa ni mambo ya kitambo."
Eh.
Ukianza kuambia upumbavu kama huo, hey, hey.
Oh, kama mambo ya kitambo. Signs.
Hapo jua
Palikuwa na kitu, alikuwa amejaribu.
cheeks, butt cheeks were clapping. Paka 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 paka.
Ah!
Alikuwa maybe amejaribu, lakini it just did not work, vikamshinda.
Vikamshinda, eh. Ama ni timing alikuwa anavizia yani.
Exactly.
Ah, eh.
So wewe unamzungumziaje huyo rafiki ambaye wewe umesema uwezi ukafanya kitu kama hicho?
Ehe. Eh.
Unamzungumziaje huyo rafiki ambaye anatoka alafu anaenda kushikana na ex wa rafiki yake?
Eh. Kumzungumziaje kivipi?
Like what is your thought about such a person, in all honesty?
Sasa if
Usiwe mtu mzima.
ngoja, siwezi kuwa mtu mzima, nitakasirika obviously. Nitakuwa like, ah, yani wewe kumbe all this time wewe ni mtu wa aina hii. Yani you can go behind someone's back and do these things. Yeah? But at the same time, sijui kama kuna wale wanaweza kuja wakwambie, jamani fulani, kama I fall, not for this, no, just telling you, not asking for permission.
Anaomba permission.
That so and so
We've fallen in love, whether you like it or not.
we've fallen in love. Kuna wale I feel like kuna a few wanaweza kuwa honest with you. Umesikia? Kwa sababu nakumbuka ile story niliona pale Instagram, ilikuwa Nigeria, that kulikuwa na marafiki wawili.
Even worse.
Yule mmoja akaolewa. Kuolewa, it was not a compatible union. Yani hawakuwa wanaelewana kwa sababu yule mwanaume alikuwa bado mambo yake traditionalist, anataka mke wa kumpikia, kukaa nyumbani, mwanamke ambaye hafanyi kazi. Na yule mdada hiyo ndo alikuwa very career driven. Hata kama kulikuwa na hiyo issue, they overlooked until wakaingia kwenye ndoa, ikawa the bigger issue, wakadecide let us divorce. Soon after, and sasa kwenye ile harusi yule best alikuwa pia pale mitandaoni kwa ex akimwambia congratulations, amewaposti kwenye mapicha, kila kitu. Sasa soon after they got divorced, yule mwanaume aka-approach beste, kwa sababu beste alikuwa the type of woman that he wants.
Besto.
Yule mwanamke wa kukaa nyumbani kupika, just a submissive normal woman. Sasa shida ikawepo kwenye mtandao, watu ikatrend. Shida ya watu ilikuwa, shida ile watu walispot ni kwamba kwa nini yule msichana ambaye alikuwa divorced amecongratulate hawa walivyooana. Akamwambia, my friend, congratulations, I know you'll make a good wife for so and so. Alikuwa ameaccept that mimi siwezi kuwa yule mwanamke alikuwa yuwataka. Nimejiondoa. Kama amesema anataka kuchagua atafute mke mwingine na ni wewe, ni sawa.
Urafiki ukaendelea na yule akaolewa na marriage yake bado inaendelea poa. Sasa wewe utasema nini?
Rubbish.
Kaburi. Sasa ungefanyaje? Watu wameoana, ungefanyaje? Ungeenda harusini kuvuruga ama ungefanya nini?
Dege, dege mwanangu, dege.
Ungetia sumu kwenye biriani? Ah, nitakusaidia paka lini?
Na karumanzira kwa sana mama.
Nitakusaidia paka lini? Hata afadhali useme ngoja.
Karumanzira kwa sana. Hapa chachacha, hapa chachacha, ibomoke.
Hata afadhali useme I want nothing to do with the two of you. Ujitoe kabisa, ghost and block everyone and just go. Deal with it huko. Wewe mpaka uende harusini ukaanze kutia dege.
Sita, okay, harusini sitaenda na pia karumanzira sitaenda. I'm joking, guys, I'm joking.
Obviously.
We mtu asiniangalie hivyo afu aseme, oh, wadigo kwenda roga.
Umefanyia
Nothing. The truth of the matter is, for me, I think such people are disgusting. You are a disgusting piece of shit. Na unajua hivi vitu vinaletwagwa na nini? Wewe na mdomodomo wako unaenda kupayukia best friend, ama best friend wako anajua kila kitu
Kila kitu. Alafu anapata mpenyo, anapata njia ya
kuhusu huyo mume wako. Sijui huwa anaingiaga chumvini, oh, sijui ananishikaga hivi, sijui ananiletea nini, sijui anafanya nini. Sasa siku ile wewe amesha notice, amesoma mapungufu yako yote. Kwa hivyo siku tu unateleza, yeye anajua this is how I will compensate for your what? Your weaknesses.
True.
Wewe sijui ni career woman, mimi ni traditional woman. Wewe hupendi kupika chapati weekday, mimi ndo napika chapati, napika vitumbua, napika tobosha, napika harage la nazi, yani nafanya kila kitu.
Anamfuta na vitambara vya moto.
Haya, wakitoka huko unakandwa na hilo tambara la moto la white, unaambiwa baby, baby, what do you want today?
Halo.
Wewe mambo yale ulikuwa ufanyi, alafu umeenda kufungua kidomodomo chako ukamwambia huyo rafiki yako. Kwa hiyo mimi I firmly believe, tafadhali wanaume ambao walishai kudate na rafiki, hata kama alikuwa rafiki yako mbali vipi, just keep off those men. Honestly, just wachana nao. Wachana nao. Hata mtu akikwambia sijui mimi tulimalizana on a good note, sijui nini, bado
Sasa tuseme swali. Rafiki yako uko kwenye, before we conclude, rafiki yako uko kwenye mahusiano tuseme. Alafu yule mwanaume anakutaka na kutumia vimessage mkiwa mahali, yani mmepishana, anaanza
mtu wake ananitaka. Ama
anakushika jitako hivi.
ukimsalimia anatigiza hapa.
Anatengeneza.
Unajua hivyo vitu, hivi.
Wewe unafanyaje? Utamwambia rafiki yako ama utajitoa hapo ujidistance, watu waendelee na ndoa yao? Kwa sababu hufanyika hivyo, ndo uanza basi. Hivyo ndo uanza.
Kusema kweli inategemea the kind of friend I have. Kama ni mtu ambaye mimi najua nikimwangalia vizuri ana kifua cha kubeba, maanake kuna wale ambao wanajua wanaume wao.
Wanaviweza hata kama si wewe.
Atakwambia na nimemzoea huyo mambo yake, hata alafu hata kukasirikia, you'll still be friends. So nikijua kama we ni mtu aina hiyo, I'll tell you kwamba huu mtu bana, he's making me uncomfortable.
He's
But nikijua kwamba wewe ni ule mtu ambaye hicho kitu, one, it will hurt your feelings and then it will maybe self esteem yako itashuka, alafu mimi sasa ndo nitaumia.
delulu. Utakuwa mbaya wewe. Husemi lolote
Sisemi lolote, najiondoa pole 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 pole, alafu baadaye, maanake vile vitu wa baadaye huwa vinatokea, ndo sasa nitakwambia kwamba vipi mambo yako hivi.
kabisa. Haya, in conclusion, mimi naona kama umejipata kwenye ile situation ya hivyo, the best solution ni hata kama you have accepted, forgiven, nini, jitenge.
In conclusion. Kabisa.
Jitoe pale, kwa sababu you cannot trust either of them. Whether ulikuwa umeachana na yeye kitambo na yeye rafiki yako akanini ikawa muda kabla waanze relationship, wewe jitenge. Jitenge na the man, jitenge na the woman, kwa sababu huwezi kutrust both of them. Hilo tu.
Ni hayo tu kwa sasa.
Kwa sasa ni hilo tu.
Over to you in studio. Wasema back to you in studio.
Back to you in the comment section.
Kama una watch na una la kusema ama uko na kastori fulani ya storo storo ishai kufanyikia, comment hapa kwenye comment section. Alafu pia unaweza kutupia comments zako na unaweza pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ni nini? Swahili Podcast.
Dishes Podcast.
All over here, there,
everywhere.
Mimi naitwa Mkamburi.
Naitwa Faiza.
Na tunasema
vibe kama lote. You can just